Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV. Kipindi hewani ni Funzo. Kichwa cha somo kinasema jifunze kutazama kupitia watu. Na kupitia watu kuna vitu vingi ambavyo tunavipata kupitia kwa watu, lakini pia tunajifunza mambo mengi, tunajua vitu vingi kupitia watu. Ndio maana yuko binadamu ambaye ameumbwa kufanana na wewe, na hii ni kwa sababu tunategemeana, lakini pia mwenzako anaweza akawa ni sawasawa na jicho lako kama jinsi ambavyo sisi tulivyo jicho la Mungu. Hakika katika jamii unaishi na watu tofauti, lakini pia katika mazingira yako ambayo unaishi na watu tofauti. Pengine unaishi na mwenza wako, ama pengine unaishi na familia yako, ama unaishi na marafiki, ama unaishi katika mazingira ambayo kiujumla kuna watu tofauti tofauti. Na kitu cha kujiuliza ni kwamba kwa nini fulani sio rafiki yako, kwa nini fulani sio mtu wako wa karibu, kwa nini fulani umemwacha awe kama fulani na wewe uwe kama wewe, ama ukachagua aina fulani za marafiki wa kuwa nao. Hapa ndio maana kuna umuhimu wa kuweza kutazama kupitia watu, ama tunasema kujua mambo mengi kupitia kwa watu. Unajua kuna maisha ya watu wengi yameingia katika matatizo mengi sana makubwa. Pengine ni mikosi, pengine ni changamoto za hapa na pale ambazo zinatokana na hawa hawa watu. Na pengine huyu mtu hakujua namna gani ya kutazama kupitia watu. Tukianza labda kwa mfano upande wa urafiki, pengine umeanzisha urafiki na mtu fulani, na wakati uko naye katika urafiki ukaanza kusikia labda kuna vidole vinanyooshwa dhidi ya rafiki yako, ama unaambiwa ya kwamba huyo rafiki ule naye sio mtu salama, ama tunasema ni mtu ambaye hakufai, pengine ni mtu ambaye ana mambo mengi, ama tayari amekwisha haribu amali za watu, ama kuna baadhi ya vitu alikwisha haribu toka hapo mwanzo. Kwa hiyo vidole vinakuja kwako wewe, unaambiwa ya kwamba inatakiwa uweze kuwa makini. Kwa hiyo hapa tunatazama kupitia mtu ambaye anakupa taarifa, hakuambii moja kwa moja ya kwamba ni nini ambacho inatakiwa ukiepuke, ya kwamba muepuke rafiki yako fulani, hapana. Bali yeye anakupa taarifa wewe ujiongeze, ama tunasema utazame zaidi kupitia yeye. Kwa hiyo yeye anakuwa amefikisha tu ujumbe wa kukupa tahadhari ya kwamba kuwa makini sana na yule mtu. Unajua pindi ambapo unahitaji kuanzisha mahusiano ama urafiki na mtu, pindi ambapo tunakuwa tukichunguzana ama tukijuana vizuri tabia zetu, kwa asilimia kubwa tunaweza tukajuana tabia zetu kwa juu juu, ama tunasema hata mtu anaweza akaigiza kwa muda ukahisi ya kwamba labda ndio tabia zake na nini, lakini kiuhalisia kumbe ukitazama kupitia watu unaweza ukapata majibu kumuhusu, unaweza ukajua huyu mtu ana tabia za aina gani, huyu mtu yuko vipi na mazingira ya namna kama hiyo. Mfano kwenye upande wa mahusiano, pindi ambapo unahitaji kuwa na mchumba ama mwenza ambaye utaishi naye katika mahusiano, basi ni vizuri kupitia watu ukaweza kujifunza ama ukaweza kutazama kupitia watu. Pindi ambapo unahitaji kuwa na huyu mwenza na tayari umekwisha anza mahusiano naye, ama tunasema tayari umefikia kwenye ile hatua ya kwanza, umemtongoza na vitu kama hivyo, unahitaji kuwa naye, kupitia watu tunaweza tukatazama kuhusiana na taarifa za huyu mtu, tukamjua tabia zake, tukamjua kila kitu ni kupitia marafiki zake. Pindi ambapo unakuwa na mchumba, hebu jaribu kuangalia ni marafiki wa aina gani huwa anapenda kutembea nao mara kwa mara ama kuwa nao pamoja mara kwa mara. Na pia utaangalia tabia za hao marafiki. Je, hao marafiki wana tabia gani? Je, kama ulisikia hao marafiki wana tabia labda za kujiuza, ama wana tabia labda za kuwasengenya watu vibaya, ama wana tabia labda za kufanya wizi ama uporaji wa vitu fulani fulani, lakini pia kwa wakati huo huo mwenza ambaye unahitaji kuwa naye basi yuko katika hilo kundi la hao marafiki, utambue ya kwamba naye pia anaweza akawa na tabia hizo hizo. Yani tunasema unaweza ukamtazamia na ukapata majibu ya kwamba naye ana tabia hizo hizo, hatoenda mbali sana na wenzake, kwa sababu ni ngumu sana ukakuta mchungaji anakuwa na urafiki na mlevi wa kilabuni. Na mara nyingi urafiki unatengenezwa kwa mazingira yale ya tabia kuendana, yani kitu ambacho anakifanya huyu na mimi ambacho nakifanya mimi, basi kwa asilimia kubwa tunaendana. Kama mimi ni mpole, basi naye huyu atakuwa mpole, kisha urafiki ndipo utawezekana.
Au kama mimi ni mtumishi wa Mungu, basi inabidi niwe na mtu ambaye anaishi katika mazingira ya kiutumishi wa Mungu, ndipo tutaweza kuwa marafiki na tukaelewana kwa lugha moja. Ukishafuatilia kwa ukaribu na ukajua ya kwamba huyu mtu anatembea na marafiki wa aina gani, hii itakupa picha halisi ya mtu husika. Kama ana vitendo viovu, basi kupitia marafiki zake utaweza kugundua na utabaini, kwa sababu anasema ndege wafananao huwa wanaruka kundi moja. Ni ngumu sana mtu kuwa na rafiki ambaye yuko tofauti naye, ama tunasema yupo kinyume na yeye. Kwa hiyo tabia zitakuwa zinaendana, kama ni mambo fulani watakuwa wanafanya wao moja kwa moja. Ndio maana wamekuwa marafiki, kwa sababu kuna kitu wamefahamiana kupitia kwacho. Ama tunasema tabia zao wameona zinaendana. Kama ni mpole atakuwa na mpole mwenzake, kama ni mtu mkarimu atakuwa na mkarimu mwenzie, kama ni mfanyabiashara atakuwa na mfanyabiashara mwenzie, kama ni mtu ambaye anafanya matendo labda ya kujiuza, basi atakuwa na mtu ambaye pia naye anajiuza ama anafanya hiyo hiyo shughuli. Kwa hiyo kila kitu huwa kinaenda kwa kumechi. Ndio maana kuna nguvu kubwa katika maeneo hayo ya mahusiano pamoja na urafiki. Kwa hiyo hata wewe unapokuwa na rafiki yako, ili kuweza kumjua rafiki yako vizuri, pamoja na kwamba yeye anaweza asikuonyeshe ya kwamba yeye ni mtu wa hivi, ama asikuonyeshe moja kwa moja yeye ni mtu mbaya ama ni mtu mwema kiasi gani, lakini kupitia marafiki zake ambao anakuwa akishinda nao mara kwa mara, ndipo utamjua huyu mtu kumbe ni wa design hii, ama tunasema huyu mtu picha yake halisi ndivyo ilivyo, na kama sivyo alivyo, basi anakoelekea atakuwa kama hao, ama tunasema ndipo ameangukia katika mazingira ambayo atakuja kuwa kama hao. Watamshawishi, na marafiki huwa wana nguvu kubwa sana. Kile kitu ambacho wanakifanya wao wanaweza akakushawishi ukaingia kwenye mtego, na mwisho wa siku ukashawishika kufanya kitu ambacho kama wao wamekifanya, ama ukaishi mtindo wa maisha kama wao jinsi ambavyo wanaishi. Mfano mzuri, kisha anza kuona labda pengine una mahusiano na mpenzi wako, ama umeshaoa kabisa, ni mtu ambaye ni mwanandoa wa muda mrefu sana, umekaa na mke wako kwa muda mrefu. Pindi ambapo ukaona mke wako anakuwa akiroll sana, ama tunasema akishinda sana na marafiki wa aina fulani, alafu baada ya hapo anaanza kupunguza muda na wewe, yani anawazingatia zaidi marafiki, alafu anaanza kupunguza muda na wewe, utambue ya kwamba hapo kuna kitu ambacho kinaendelea katika huo urafiki. Huo urafiki utakuwa na connection fulani ambazo zipo, ndo maana upande mmoja anaanza kufifisha, ama tunasema anaanza kupunguza ukaribu pamoja na wewe na kuzingatia ule upande wa marafiki zaidi. Na ukija kufuatilia, unaweza ukakuta labda kuna vitu ambavyo wamevianza ambavyo havipo sawa, ama tunasema sio vitu vya kuyajenga mahusiano yenu, bali unakuta ni vitu vya kubomoa mahusiano yenu. Pengine tayari amekwisha pandikizwa mbegu, ama tunasema amekwisha tiliwa maneno, hivyo kwako thamani inaanza kupungua, anaanza kuona mabesti zake ama marafiki zake ni watu ambao ni wa muhimu sana, hivyo wewe anakupunguza, anakuchukulia kama mtu tu ambaye upo upo. Na kwa maana hii marafiki wana nguvu kubwa sana katika hali ya kuweza kumfanya mtu akawa na tabia kama za kwao, ama alivyoingia katika huo urafiki tayari alikuwa ana tabia kama hizo. Ndio maana nikasema hapo awali ni ngumu sana kumkuta mtumishi wa Mungu ana urafiki na mtu ambaye ni mlevi wa kilabuni. Ni ngumu sana ukakuta kuna urafiki wa namna hiyo, bali mlevi na mlevi mwenzie, mchungaji na mchungaji mwenzie, shehe na shehe mwenzie, ustazati na ustazati mwenzie, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo lazima kuwe na mazingira ya kufanana kwa namna moja ama nyingine. Inaweza ikawa ni kitabia, inaweza ikawa ni katika mazingira kufanya vitu fulani ambavyo pengine vinaweza vikawa ni vizuri ama vinaweza vikawa ni viovu, ama kuna kuwa na mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo inatakiwa pindi ambapo utanyoshewa kidole ya kwamba mtu wako yule, hebu kuwa naye makini, basi inatakiwa kweli uweze kuwa makini, kwa sababu jicho la watu huwa linaona mbali zaidi kuliko jicho lako ambalo unahisi ya kwamba unamjua vizuri huyo mtu. Ndio maana ni vizuri zaidi pindi ambapo umepata labda ni mwenza ama ni rafiki, hebu angalia huyu rafiki huwa ana marafiki wa aina gani, ama huyu mwenza huwa anatembea na marafiki wa aina gani, na anakuwa karibu na hao marafiki toka muda gani. Yani hebu angalia muda ambao amekuwa nao hao marafiki, lakini pia angalia Ni mara ngapi amekuwa akitenga muda kwa ajili yao? Inaweza ikawa ni kuwatembelea, inaweza ikawa ni kuishi nao na mazingira kama hayo. Na ukiisha baini ya kwamba hao marafiki pengine ni watu wabaya ama pengine ni marafiki ambao hawafai, wana mambo ambayo yako nyuma yao, basi utambue ya kwamba huyo mchumba ama huyo rafiki ambaye umempata naye atakuwa kwenye mazingira ya hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatazama kupitia watu. Jicho lako linaona ndiyo, lakini halioni kama jinsi ambavyo linaona kwa watu wengine. Hivyo kupitia watu utakuwa unagundua ya kwamba mtu wangu ana tabia 1, 2, 3, kwa sababu mazingira ya marafiki ambao anaruka nao ni watu wa aina hii, ama tunasema mara nyingi amekuwa nao kila sehemu anakwenda nao, mara nyingi wanashare vitu mbalimbali. Inaweza ikawa wakati mwingine ni mambo ya kimaendeleo ama mambo ya kijinga, basi unakuta anakuwa nao hao marafiki, na marafiki ndiyo picha halisi ya mtu ambaye unakuwepo naye, ama tunasema mtu ambaye unamdhania kwamba yupo 1, 2, 3, lakini kumbe unakuta hiyo ni picha tu ya kuigiza, lakini uhalisia wake upo kwa marafiki zake ambao anakuwa akitembea nao ama muda mwingi anakuwa nao pamoja. Hivyo hata kama ukipewa onyo na watu wengine, inabidi akili yako ishtuke. Yule mtu sio kwamba hana akili mpaka akunyoshe kidole ya kwamba embu kuwa makini na mtu fulani. Anakuwa tayari pengine alikwisha shuhudia ama pengine anajua taarifa kumhusu huyo mtu, hivyo anakuepusha kwa sababu ya upendo, ama tunasema anakupenda, hivyo anakuepusha na dhambi ama dhahama ambayo inaweza ikajitokeza kwa upande wako. Kwa hiyo unaepushwa mapema mno. Usije ukawa upo na mtu ambaye ni mbaya, ama tunasema mtu ambaye kila kukicha anatenda uovu, ama tunasema anashiriki mazingira ambayo yanakuwa sio salama, na mwisho wa siku kwa sababu ya urafiki ama ukaribu naye ukaja na wewe ukadumbukia katika mazingira ambayo yanakuwa ni mabaya zaidi. Nikushukuru sana, niseme asante. Kwa hiyo nilihitaji tuweze kujua mazingira namna hii, kwa sababu asilimia kubwa za watu wengi wamekuwa wakipotea ama wakipoteza mwelekeo na hawajui ni kwa sababu gani, bali unakuta ni hawa hawa marafiki ndio chanzo cha wao kuweza kupotea ama kubadilika tabia na kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti, ama tunasema peer groups wamekuwa na ushawishi mkubwa. Watakushawishi fanya 1, 2, 3, watakushawishi anza kunywa pombe, watakushawishi anza kufanya shughuli hii ili upate pesa, basi inabidi ujiuze na vitu kama hivyo. Mara nyingi huwa ni marafiki wanawashawishi watu ambao wapo karibu nao ili wote wawe ni wakufanania, na wanapeana moyo kweli, utazani ni kitu ambacho kinakuwa ni kizuri ama cha kujenga. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia ni vyema ukawa unamjua mtu wako wa karibu kupitia marafiki zake ama watu ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo watu wanaokuzunguka akikwambia wewe, inatakiwa uwe makini, basi hakikisha kwamba haupuuzii. Usiseme ya kwamba naziba tu pamba nafunika na macho, ukakuta unachoambiwa ni cha kweli. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini pia ni vyema ukajizuia nguvu hii ya urafiki ama nguvu hii ya mahusiano isije ikakupelekesha ukadumbukia katika shimo ambalo kuchomoka ikawa ni ngumu ama likaja kukugharimu. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi hewani ilikuwa ni Funzo, na hii ni channel ya DMendTV. Tukutane katika wasaa mwingine mzuri tukijifunza mambo mengi zaidi.